Maanake kwa tuna hoja hapa ya kwamba wakati mwingine uungwana ni mwingi sana kwa klabu zetu za hapa Tanzania.
Kongo.
Sijajua ninyi, je, amani ilikuwepo, usalama wenu ulikuwa mzuri kwa asilimia kubwa na mlienjoy tu, hakujawa na figisu figisu yoyote ambayo inaweza pia kuwatoa mchezoni katika dhamira yenu ambayo mliiweka ya kupata ushindi DR Congo kule?
Mkai na watu wanaosikiliza Crown FM sasa hivi.
Naam.
Itoshe kusema kwamba sisi Azam FC tulipokelewa Kongo.
Vizuri ama sio vizuri?
Mlikirimiwa?
Naam.
Walipokelewa Kongo.
Mlikirimiwa?
Tulipokelewa Kongo. Na wenyeji wetu walitupokea, tulipewa escort, tukaenda mpaka hoteli tunayofikia, tulipewa escort tukienda uwanjani, na tulipewa escort pia siku tukiondoka. Na kila ambacho kilionekana kwenda vibaya, walikuwa tayari kutuhakikishia kwamba jambo hili linakwenda vizuri.
Kwa hiyo
Na sisi tunachukua nafasi hii kuwakaribisha Maniema Tanzania, ardhi ya bandari salama, ardhi ya ukarimu. Zanzibar ni njema, kila anayetaka na aje, wao wakiwepo.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye CEO, hili jambo la CEO.
Yeah.
Naam.
Timu zetu nyingi zina ma CEO. Yanga pale yuko mzee Andre Mtine, ukienda Simba pale yuko ndugu yetu Zubeda, na nyinyi mlikuwa na Popat, na sasa hivi yuko nani anaitwa umesema?
Kuna Bi Zubeda. Anoro.
Octavianoro.
Okta, yeah. Nisije nikamchanganya na ndugu yetu Okta.
Garakwila.
Ambacho mimi natamani kufahamu ni kwamba majukumu hasa ya CEO kwa upande wenu ni yale core areas ambazo yeye anategemewa adeliver ni maeneo yapi? Maana yake mara nyingi na hata sisi waandishi watu tunaingia kwenye huo mkumbo, kuna watu walikuwa wanamlaumu sana Popat kwa nafasi yake. Kuna watu unakuta wanawalaumu wamiliki kwa nafasi yao, kuna watu wanalaumu bodi ambako huko yuko mtu kama Nasoro Idrisa Father. Kwa hivyo ukitupa key areas ambazo CEO wa Azam anatakiwa kupita, nadhani tutakata huu mzizi wa fitna kwamba kama siku tuna mjadala hapa wa kulaumu kwa nini Azam haifanyi vizuri, tunajua kabisa hili ni la wachezaji, CEO yeye husiki. Kama kuna kitu cha kulaumu tutajua kabisa kwamba bwana CEO, jambo lako hili lilifanya shughuli za uwanjani zikakwama.
Kwangu kwa ninachokielewa ndani ya club, CEO ni vision ya club.
Yeah.
Yeye ndio ana maono ya kule club amba inapaswa kuwa, club inapaswa kufanya nini, kwa mtindo gani na upi utakuwa bora zaidi.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kimemweka Bwana Anoro pale. Kuna namna tunataka kuiona club ikiwa inafanya, amebeba hayo maono, kwa sababu tukijaribu kukumbushana tu, hajaingia pia tu kuingia ingia kama chafya.
Yeah.
Yaani hakuchukuliwa tu kutoka alikotoka. Awali niliwaambia kwamba alikuwepo ndani ya maeneo ya club, si ndani ya club, alikuwa kwenye facility zetu akiwa anafanya kazi na consultancy agency ya FIFA ambayo inashirikiana pia na La Liga kwenye masuala ya maendeleo na soka, na kuna baadhi ya vitu alikuja kuvifanya kama tathmini ndani ya club, akavifanya kwa muda wake, management ikaridhika, ikaja ikaona kwamba inawezekana kuwa na mtu wa namna hii, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi tu ameweza kupoint out baadhi ya vitu vikafanyiwa kazi, vingine vikawa hivi vikawa hivi, na timu tukaiona ilipo leo.
Ndio.
Kuna haja ya kuwa na mtu kama huyu, na ndio maana alivaa hilo jukumu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ile project ambayo aliwasilisha kwenye interview yake kama afisa mtendaji mkuu wa club, na management ikaridhia kiasi cha kumpa sasa kijiti kwamba tuondoke sasa.
Yeah.
Popat ameipeleka timu iko makundi. Wewe sasa tuanzie hapa, iwe ni kwa msimu huu, iwe ni msimu unaofuata, lakini tunataka hii project uliotuonyesha iwe effective immediate.
Yeah.
Kingine ambacho kinamfanya sasa awe ndani ni ile X factor.
Yeah.
Unaweza ukawa na vision, ukawa na project nzuri, lakini kama huna X factor kwenye utendaji wako hautaenda mahali, utabaki hapo. So kilichobaki ni hii X factor ambayo anaijua yeye pamoja na management, kiasi cha kupewa hiyo nafasi, tuione namna ambavyo itafanya kazi kwa upande wake. Kwangu mimi, the main purpose ya CEO kwenye club yoyote ni kuwa vision ya club, vision ya taasisi anayoongoza.
Okay, Ibwe, swali langu kwako.
Mara nyingi sasa hivi tulipofikia kwenye ulimwengu wa mpira, watu hupenda kufanya kazi na watu ambao wanafahamiana nao. Kama ni kocha atahitaji kocha msaidizi ambaye anafahamiana naye au technical director ambaye anafahamu namna ambayo anafanya naye kazi. Imeenda mbali mpaka kwa ma CEO pia wanatamani kuwa na wasaidizi ambao wanafahamiana nao vizuri, yani wataongea lugha moja. Octave ni Mhispania, lakini mlimtambulisha msaidizi wake Rashid Seif ambaye ni Mtanzania. Sawa eh? Mlizingatia nini? Ni mapendekezo ya Octave ambaye ni CEO mkuu kwamba anahitaji kufanya kazi na huyu mtu, au management mlikiona nini kuamini kwamba huyu anaweza kufanya kazi na CEO mkuu?
Octavi na Rashid wana hadithi nzuri sana. Haijaanza tu baada ya kutangazwa kwamba ni mtu na msaidizi wake. Rashid Seif kwangu ni miongoni mwa vijana wachache ambao wako ndani ya klabu yetu ambao najua kwamba wana uwezo mkubwa kufanya analysis ya kile ambacho timu inahitaji, na ni miongoni mwa majukumu ambayo yanamuweka pale alipo, lakini sambamba na hapo yeye ni second vision of the club baada ya CEO. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa ukaribu sana na wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu sana, na ndio maana hata ambako CEO mpya amepewa proposition ya kwamba unahitaji kuwa na msaidizi, hakusita kusema kwamba mimi nitakuwa comfortable kufanya kazi na Rashid.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo Rashid ni pendekezo la CEO mwenyewe, lakini pia ni pendekezo la management kwa sababu amepitia mafunzo mengi ndani ya
Kwa ni pendekezo lake.
Kabisa.
club, amejifunza vitu vingi ndani ya club na watu hawajui. Pamoja na kwamba aliwahi kuwa miongoni mwa wachambuzi wa Azam TV, lakini kuchambua kwake ndani ya Azam TV alitokea kule Azam FC. Kwa hiyo ni kijana ambaye ametengenezwa ndani ya club kwa muda mrefu.
Na ni wazo zuri. Unajua siku zote huwa tunasema kwamba unaweza ukaangalia kesi ya mtu kama kocha wa Simba Selemani Matola. Amefanya kazi kama kocha msaidizi kwa makocha wengi ambao wanatoka nje, na tumekuwa tunazungumza kwamba umefika wakati ambao hata yeye anaweza kuaminiwa pale Simba. Kwa hiyo haiwezekani Azam, of course, kwa sababu Okta hatakuwa pale milele. Na mimi nataka kuamini kwamba Azam wanatamani kwamba wakati Okta anaondoka awe amemtengeneza mtu ambaye atakuwepo pale kuendeleza ile vision, hasa mtu ambaye anatokea nyumbani. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri tu kwamba yupo kijana pale Rashid Seif, na ni mfano Azam wanautoa kwa kutoa fursa kwa kijana katika mazingira ambayo labda timu zingine kubwa huwa hazifanyi hivyo.
Yeah. Yeah.
Tumeona Yanga pale wanao vijana kina Ali, kina Ibra yule mkurugenzi wa mashindano. So nataka kuamini kwamba hata kwa upande wa Azam wazo ni hilo.
Kabisa. Bana, mambo ni mengi sana na Ibwe. Jessica, kama kuna maswali kadhaa hivi ili tuje sasa kwenye hili swala la Feitoto, pengine
Wydad. Mbona tuongei kuhusu Wydad?
Ndio si ndio haya tunakuja kwa taratibu taratibu.
ndio maswali Ibwe. Naam.
Haya Wydad, mmejipangaje nao?
Mnafanya smooth entry.
Tunakuja taratibu taratibu. Wewe unataka twende moja kwa moja ndio shida.
Haya.
Haya tupe mipango sasa.
Baba,
Mmejiandaaje kwenda kupambana na hawa Wydad?
kwanza ningependa kuwaambia Watanzania kwamba tuna mechi na ni mechi ngumu sana kwa mashabiki wetu wa Azam Football Club. Tuna mechi ambayo tunategemea tarehe 28 Mungu akipenda saa 1 jioni, New Amaan Complex, nyumbani kwetu, mbali na nyumbani sisi Azam FC.
Naam.
Tunategemea kuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Wydad Club Athletic kutoka Morocco, na ni mechi nzuri sana ambayo tunaitegemea.
Naam.
Tayari wametangaza ufalme wao kwenye mchezo wa kwanza, kwa hiyo sisi tunasubiri kuangalia na sisi tunakwenda vipi, lakini hatutakwenda kinyonge kwa sababu tunajua kile ambacho tunapaswa kufanya kwa timu kubwa, tunajua kile ambacho tunapaswa kufanya ili kumaintain heshima ambayo klabu iko nayo, lakini tunajua kile ambacho kinapaswa kufanyika ili kuiona timu ikiwa inasogea mbele.
Yeah.
Tuna mikakati kadhaa ambayo tumeiandaa kwanza kwa mashabiki wetu ambao wataondoka na boti za Kilimanjaro siku ya mchezo tarehe 28 asubuhi saa 3 chama la wana linaondoka Azam Football Club kwenda Zanzibar kwa ajili ya mchezo. Lakini pia tayari tumeshatangaza viingilio vya mechi hiyo.
Kabisa.
Hapa panafurahisha kidogo. VIP itakuwa ni shilingi 2000 Zanzibar, mzunguko itakuwa ni shilingi 1000 Zanzibar, halafu tutanunua tiketi 10,000 kama club kwa ajili ya mashabiki wetu.
Oh.
Kwa nini mmefanya hivyo?
Tunatamani kuwasogeza mashabiki wetu karibu zaidi na timu.
Lakini pia tunataka tuwaonyeshe kwamba tuko pamoja na tuiongeze hamasa, tutengeneze ari zaidi kwao kwenye kuisupport team.
Kikubwa mnataka ile vibe pia uwanjani iwepo.
Tunatamani kuwa na namba kubwa inavyowezekana. Kwa hiyo tunajua Unguja kule tuna mashabiki na kuna ambao wanatoka
Pemba.
Mbeya, wana mwenyekiti wa matawi kule Mbeya Bwana Rashid Mbavu, wana mwenyekiti wa mashabiki pamoja na katibu wake Bwana Jobenyo Saleh hapa Dar es Salaam, Umoja wa Mashabiki Tanzania UMAF. Kuna mashabiki wanaotoka Lindi na Mtwara, kuna mashabiki wanaotoka ukanda wa kanda ya Ziwa na wanaotoka kaskazini. Kwa hiyo Mwanza, Shinyanga, Tabora, sijui Moshi, Arusha, wote tunavyozungumza saa hizi watu wako njiani wanakuja.
Hongereni bwana, kumbe mmefika hiyo hatua na tulikuwa hatujui.
Hatuna watu wengi sana, lakini tunao watu wako committed na tunaweza ku accumulate pengine gari moja mbili kutoka kila mkoa ambao nimeainisha mikoa kama 6 au 7 ambao wote wanakuja.
Lakini pia ni hatua. Ni wengi. Ni wengi.
Kwa hiyo kwetu sisi sasa tunaambiwa kwamba ni wadogo. Kwa hiyo na sisi tunaichukua kama tunavyoambiwa.
Sawa, lakini ni wengi.
Yes, so
Tofauti na vile ambavyo sisi tunawaza au pengine ambavyo tumezoea.
yeah, sisi tunapokea kwa mikono miwili na tunawakaribisha sana kwenye mchezo.
Ndio.
Tunawaahidi mechi nzuri Bwana Mkai.
Sasa hao mashabiki ndio hamtakiwi kuwaangusha kwa namna yoyote ile.
Bana.
Na sisi hatutamani kuwaangusha. Tunachotamani kutoka kwao ni support yao tu 100%. Alafu mengine tutayaona uwanjani.
Na mtawapokea kwa ukarimu tu Wydad.
Tutawakarimu vizuri.
Ibwe.
Swala la ukarimu umelikazania Mkai.
Ibwe.
Sisi ni wakarimu.
Mnacheza na mmetoka kupoteza mechi ya away, mnacheza na giant wa timu, mnacheza na timu ambayo ina yes, wa kundi, ameshinda shirikisho, ameshinda klabu bingwa.
No. Giant wa kundi.
Vibe la mashabiki kwake sio story, kwa sababu ukienda kule kwenye uwanja wao Mohamed wa tano kwao na washacheza kwenye viwanja vingi vya namna hiyo, si ndio?
Hiyo kwao sasa.
Lakini hata ukiangalia kwenye factor ya kuwa na quality players, wale wanazidi Azam. Ni sababu gani nyingine ambayo unaamini inaweza ikawafanya Wydad wakapoteza hiyo mechi? Kwa sababu experience wako nayo, quality players wako nayo, mashabiki kwao sio story. Ni kitu gani cha ziada ambacho nyinyi mnaamini kwamba kitapelekea kwenda kupata alama tatu kwenye hiyo siku na kufufua matumaini ya safari yenu ya kuvuka makundi?
Ukitoa ile ambayo nimeizungumza awali ya kuwa committed kwa 100% kwanza, na kila mtu akafanya jukumu lake kwa 100%, nafikiri unapaswa kuwashangaza kwa sababu hata wao wanakuja wanajua kwamba Azam FC ni timu ambayo tunaimudu na sisi ni favorite wa hili kundi.
No.
Sure.
Kwa hiyo wakikutana na kitu tofauti na hicho, automatic tutavuruga hiyo mipango yote waliokuwa nayo. Kwa hiyo let's go and surprise them.
Mna mipango na Aziz Ki?
Azizi mipango tulishamalizana naye, tulishampa ndugu yetu hapa. Tulishampa dada yetu hapa.
Ni kweli.
Hilo tulishalimaliza.
Kwa natakiwa walipe fadhila.
Mengine tukutane uwanjani.
Ya, unajua Ibwe, kwanza Feitoto yuko salama?
Salama kabisa. So, ulimuona mechi na Maniema aliutwanga?
Na baada ya game ile pale, kwa maana ya hali ya wachezaji, hilo nalo pia lazima tulifahamu kwanza kabla ya kuuliza swali yangu.
Faisal mzima kabisa, alhamdulillah. Anaendelea vizuri na anasikia raha kuwa Unguja.
Mbona mmezikataa bilioni 4 na ushee hivi za Ahli Tripoli?
Za Ahli Tripoli walileta ofa. Al Ahli Tripoli wamefanya approach, lakini ya mazungumzo tu kwamba anapatikana, wakaambiwa anapatikana, njoni tuzungumze, lakini so far kutoka hapo hatujasikia kitu chochote.
Ya kabisa.
Hiyo ni kitu pekee naweza kuconfirm kwamba ni kweli kuna verbal approach ya kutaka kuzungumza kuhusu Faisal, lakini wamealikwa kuzungumza, mpaka sasa hatujasikia kitu chochote.
Ya.
Kwa hiyo na sisi tunasubiri kutoka kwao, kama watakuja watapokelewa, kwa sababu kama ambavyo nilizungumza awali na ninazungumza tena, we are open for new negotiation kwa mchezaji yoyote.
Ya. Na kwa maana hiyo mpo tayari kumwachia Feitoto kama watamiti?
Tuko tayari kufanya mazungumzo kuhusu mchezaji yoyote. Swala la kumwachia ni pale ambako mnafikia makubaliano kwamba mimi nataka Mkai uhudumu pale Azam Football Club.
Ya kabisa.
Sasa acha tamaa. Mkai, wewe si ni afisa habari kama mimi?
Dili dili tu. Hatua tu hizi.
Au Nibaki na hiyo
Hatua tu. Hatua hizi. Wewe kama mzigo mezani, mimi nang'atuka bana.
So sisi using'atuke, acha tamaa Mkai.
Sio tamaa, ni
Mkai utarogwa. Uogopi kurogwa.
ambition.
Kuna kurogana kumbe?
Why?
Afrika hii bana.
This is Africa, my friend.
Ndio.
Hapo sio kurogwa.
Tunakuwa watatu pale.
Mtashirikisha wazee kimila.
Unasikia Ibwe?
Wahenga watahusika.
Tunakuwa watatu pale.
Ibwe ni Mpare, Wapare wana balaa
Hapana, utaumia.
Kwa Ibwe unapitia vingi
ujue. Kwenye hilo eneo.
Wahenga.
wewe.
Alafu wajomba zangu wako kwa kina Jefu. Sasa Jefu ni mpare kama mimi. Wajomba zangu wako kwa kina Jefu, huko ndo hatari.
Sasa kwani kuna shida gani? Upo wewe Ibwe, yupo Zaka na mimi hapa. Tunatosha tu.
Kwani wewe ulilogwa Ibwe?
Utarogwa.
Wewe si ulimkuta mtu pale?
Hapana, sasa si tayari zile nafasi mbili zimejaa.
Wewe chuma wewe.
Klabu ina mkurugenzi, klabu ina manager.
Wameamua kuongeza nguvu.
Sasa tena Mkai
Tofauti na kwingineko huku.
hakueleweki eleweki. Meneja ni kocha.
Unacheza utu wa kocha sasa.
Huku kwingine kunaingilika Ibwe huku.
Hii meneja sio watu wanaichukuliaje. Kwa hiyo bwana Mkai, kama nilivyosema, tuko open kufanya mazungumzo pale itakapokuwa inahitajika, na kama ambavyo nimezungumza ndio hali halisi.
Kabisa kabisa. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo nyinyi, sorry Mkai, nyinyi kwa nafasi yenu mliopo, kwa mujibu wa hilo jibu mlilo hapa, nyinyi mpo tayari kumuuza provided wao wafike tu Bongo.
Ibwe. Naam, karibu. Yeah.
Bila tatizo lolote. Sisi tunachotaka ni tufikie makubaliano.
Mnaachia silaha yenu na mnataka mafanikio makubwa Afrika.
Kwani si unakumbuka kwamba kuna redio nyingi zilitikisa miaka hiyo na sasa inatikisa Crown hasa kwenye michezo?
Na kuelewa.
Au nimeiweka technical sana hii?
Imekaa vizuri.
Imekaa sawa sawa.
Imekaa vizuri, lakini
No, na football ni biashara.
Yeah.
biashara ni kweli, ni kweli.
Mtu akifika bei mnajenga tu vizuri.
Ibwe, tuna wakilishi wanne. Azam pia mkiwepo, Simba, Yanga pamoja na Singida Black Stars.
Yeah.
Kwa hao wote wanne, nyewe wawili mpo shirikisho na hao wawili wapo mabingwa Afrika. Unaona klabu gani hapa kati ya hizi zinaweza kuitoa kimasomaso Tanzania?
Mimi nilizungumza tangu mwanzo na naiweka tena sawa. Timu tunazocheza shirikisho, tunaweza tukawa sehemu ya mshangao wa mashindano kwa taifa letu, kwa sababu ndio mara yetu ya kwanza wote kucheza hatua ya makundi, na tayari tumekutana na moto mapema sana ambao unatufundisha.
Naam. Okay. Yeah.
Na ijapokuwa watu wanatweza, nikitumia neno la Bwana Ashraf, wanatweza kile ambacho kinafanyika na klabu zetu mbili, Azam na Singida, lakini inawezekana pia tukawashangaza kwenye hatua zinazofuata.
Ndio. Na Singida.
Angalia namna ambavyo amecheza Singida dhidi ya Belouizdad.
Yeah.
Anakuja kucheza na Stellenbosch. Angalia tulivyocheza na Maniema, kipimo chetu kingine kitakuwa ni Wydad. Inaweza ikawa ni mechi ngumu, lakini tutaangalia approach ya timu ikoje.
Yeah.
Uzuri wa hatua hii ya makundi, Tukiwaki pia ipo. Tukiwaki ina nafasi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo bado iko nafasi ya kufanya vizuri kwenye hatua zinazofuata, na timu za shirikisho zinaweza zikawa ni surprise package.
Naam.
Kwa timu hizi ambazo ziko Champions League,
Ndio.
wanaweza pia kufanya kitu.
Wanaweza, lakini hiyo naam.
Wanaweza kufanya kitu kwa sababu makundi ni magumu sana. Tulizungumza hata mimi kwenye vijiwe tukiwa tunafanya majadiliano ya kwamba timu hii imepangwa hivi, hii imepangwa hivi.
Yeah. Yeah.
Nilichungulia nikaona kwamba inawezekana timu fulani ikawa na wepesi, lakini hali imekuja kuwa tofauti.
Timu gani hiyo?
Haya ni mazungumzo tu sasa kwamba timu fulani inaweza ikawa na hali nyepesi, lakini mambo yakaenda tofauti, na timu fulani ikaambiwa kwamba ina wakati mgumu, lakini ndio ambayo
Kiufupi ni kwamba Simba, kiufupi ni kwamba Ibwe using'ate maneno. Kiufupi ni kwamba wakati makundi yanatajwa, Simba ilipewa nafasi kubwa sana kuliko Simba, na hicho katika kijiwe chenu kuliko Yanga.
Kuliko Yanga. Kuliko
Kwenye kijiwe chenu mlijadili hivyo.
kwenye mazungumzo ambayo hata mimi nilikuwa nayaona kwenye mitandao.
Ndio.
Obvious, kundi la Young Africans ni kundi la kifo, lakini ndio timu pekee ambayo imepata ushindi kwenye sisi. So nisingependa kuingia sana kwa sababu na mimi nina balaa langu linanisubiri au na mechi yangu inafuata, lakini kila kitu kinawezekana, kila jambo linaweza kuwa kwenye hatua ambayo tumefika.
Okay.
Tukiwa kimo,
Lakini ipi unaipa nafasi zaidi?
timu zetu za shirikisho zitafanya vizuri.
Kwenye mabingwa huku?
God willing. Huko sasa tuache kwa sababu sio sehemu ambayo tupo, tuiache. Mimi nazungumza huko ambako tayari nimepaona na nimepata uzoefu nao.
Ambacho Ibwe yeye labda anahofia tu kukisema ni kwamba daraja la unalohitaji kushinda mashindano ya klabu bingwa ni kubwa kuliko uwezo ama kuliko daraja ambalo klabu zetu kubwa lipo kwa sasa hivi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi fainali yetu mtu atakayefika robo fainali, ikitokea mtu kafika nusu fainali, hiyo kwetu ndo sana.
Lakini kwa kamanda wewe, kwa hawa wawakilishi wote wanne, unaona yupo ambaye atatoboa robo finali?
Mi niliwapa nafasi kubwa Azam kuliko watu wengine wote.
Sure.
Na I've been on record nikisema kwamba sio Yanga, sio Simba, wote wamewekwa kwenye kundi gumu, hata kundi la Azam pia ni gumu, lakini Azam wanaweza wakachanga karata zao vizuri wakazi outshine Manyema pamoja na Nairobi.
Definitely Nairobi.
Hilo mimi naamini.
Mbona Shirafu unataka uchagize naye?
Yes, no, mimi pia ni miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa naamini hivyo.
Ananogesha story.
Utaangalia na mpaka sasa hivi.
Ndugu zetu Singida,
Umeona? Yes, umeona kamanda, umeona kama sasa hivi si Azam amepoteza mechi moja away. Mimi naitoa hii mechi ya Wydad kwa sababu najua Wydad ni mpinzani mgumu kweli kweli, ingawa inaweza ikatokea chochote kile.
Unaitoaje yani?
I mean kwamba
Kwamba Azam atafungwa ama
siamini kama Azam ataenda kupata alama tatu. Ikitokea it is okay, watakuwa wameni surprise, lakini naamini kwamba Maniema anaweza kaja hapa Azam akapata matokeo. Wakaenda Kenya wakapambana wakapata matokeo, na Nairobi wakija hapa tena wakafungwa pia. Yaani Azam wakikomaa wakapata alama tatu dhidi ya Maniema hapa, wakampiga Nairobi nje ndani, kitu ambacho naamini kinawezekana. Anakuwa na alama 9.
Bwana Ashraf, kama tunakubaliana kwamba Yanga walishinda dhidi ya AS FAR Rabat, hata Azam wanaweza wakashinda dhidi ya Wydad.
Rabat. Yeah.
Hapo
Wewe hofu yako iko wapi Azam kushinda mbele ya Wydad? Maanake lazima ili tulitazame hili.
simple. Yeah, simple.
Yeah.
Tumetoka kuzungumza hapa uzoefu waliokuwa nao kwenye hii michuano, sawa, wanaenda kucheza na Giant wa kundi ambaye anawazidi experience kweli kweli.
Ndio.
Tumetoka kumtolea mfano Yanga hapa ambaye ana uzoefu wa kucheza kwenye hii michuano. Hana pressure, anaweza kwenda kucheza popote pale, sawa. Lakini Azam bado hana hiyo maturity kwenye hii michuano enough kwamba naweza nikakaa nyumbani hapa nikapambana nikapata alama tatu. Lakini pia tukiangalia hiyo squad, ni kweli wana wachezaji wazuri ambao wako nao, kocha mpya yuko pale. Je, mentality ambayo mwalimu yuko nayo kwa wachezaji tayari ishafika kwamba no, huu ni uwanja wa nyumbani, tunatakiwa tupambane tu outshine hao Wydad.
Na swali moja nitaka kuuliza, mechi ile saa 10 itachezwa au itachezwa usiku?
Mechi inachezwa saa 1 jioni.
Yeah.
Saa 1.
Yeah.
Kama itachezwa saa 1 itakuwa ngumu hiyo.
Muda rafiki kwao pia.
Itakuwa ngumu eh? Watakutana na kitasa cha uponyaji.
Mngewawekea saa 10.
Kwa hiyo Mkai, umeona hizo hesabu zangu ambazo mimi nilikuwa nazipiga. Kwa sababu waki
Ashirafu, wengi wetu hapa wakati Yanga wanakwenda kucheza na FAR Rabat, mimi mwenyewe niliwaua Yanga mapema sana, hata kwenye mkeka pia.
Au uliwaua Yanga, uliwaua.
Uliwakaanga. Baba katili.
Lakini
Sikuwepo ile Friday.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.